Leo tuko katika soko la Manzese tukizungumza na wajasiriamali na vijana wakituelezea namna ambavyo ajira inalipa ya kujiajiri mwenyewe. Tuko na mjasiriamali hapa, atajieleza anaitwa nani na anaeleza namna gani ameweza kujiajiri. Karibu.
Naitwa Mohamed Bushiri, ni mfanyabiashara na mjasiriamali katika eneo hili la Manzese. Nauza bidhaa ndogo, bidhaa mbalimbali. Hapa nauza singlet, nauza soksi. Kwa kifupi nauza bidhaa ambazo kwa ajili ya watoto wadogo wachanga. Hiyo ndio bidhaa ambayo mimi kama Bushiri nimeweza kujiajiri mwenyewe katika eneo hili.
Ulianzaje biashara yako?
Hii biashara mimi na miaka mingi sana. Ni biashara ambayo kwa nilianza kufanya tathmini biashara gani ambayo ya kufanya. Nilianza na viatu, nikaacha, nikaja tena nikaanza kuuza neti, nikaacha, lakini mwisho wa siku nikasema nijaribu nifanye biashara hii. Biashara hii ina mix aje vifaa vya shule. Kwa hiyo toka nimeweza kuifanya na nimeweza kupiga hatua zaidi kuliko biashara zile nilizofanya nyuma wakati huo.
Kwa siku unaweza ukauza labda kiasi gani, siku ambayo mauzo ni ya chini kabisa?
Biashara hii inategemea na wingi ya kazi ambayo nilikuwa nayo. Wala siku kauza 200,000, 500,000, 700,000. Kama inakuwa siku zile za misimu za sikukuu hadi milioni 1, milioni 2 kwa siku. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo inategemea na joto la shule, pilika pilika za watu. Kama sasa hivi tunaingia kwenye heka za shule, maana yake biashara itaenda kupanda juu zaidi. Kwa mimi kama mjasiriamali ambaye nilikubali kujitegemea mwenyewe, naona niko vizuri, sijakosea.
Kwenye biashara, kabla hujaanza biashara au unavyoendelea na biashara, nini ambacho kama mfanyabiashara unatakiwa kuzingatia?
La kwanza ni kwanza upate elimu. Upate elimu ya biashara, ujifunze kupitia kwa watu. Kama mimi nimejifunza kupitia kwa watu, nimeweza kutembelea masoko mbalimbali. Nimetembelea Karume, Tegeta, Kariakoo, lakini pia nimeweza kukutana na wadau mbalimbali wa kibiashara hii. Kama sisi tunaishi kwa njia ya wafanyabiashara ambao wakubwa. Ikifika kipindi cha msimu, kunafika hatua unakuta hizi biashara huwa tunapewa na wadau. Bwana nenda kauze ili uweze utuletee pesa ambayo kwake mlikubaliana.
Unalizungumziaje swala zima la vijana ambao wanashindwa kujiajiri wenyewe, wanaogopa kujiajiri, wanasema hawana kazi, hamna ajira, hamna nini, maisha magumu?
La kwanza kwa nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwaenda vijana, lakini pia kwa kuwaenda wa Tanzania. Na mimi naendelea kuambia kama vijana wenzangu, ajira zipo. Ajira zipo, ajira ziko nyingi sana, ambayo kila mwanadamu ambaye anatakiwa yeye ajiajiri mwenyewe. Mfano kama mimi ukiondoa kazi ya kujiajiri katika shughuli zangu, mimi ni msusi. Ni msusi mzuri sana. Nasuka kina mama, nasuka vijana. Kwa hiyo ni shughuli yangu mimi ya kuweza kusuka. Lakini changamoto ambayo naweza kukutana nayo ya kusuka, unaonekana kama sio sehemu ya jamii. Yaani kama unaibezi ile shughuli. Kwa hiyo tumeamua kuiachana shughuli ya kusuka, tukaendelea shughuli za kuweza kufanya biashara ndogo ndogo. Niendelee kuwasihi vijana, ajira zipo, biashara ziko nyingi sana. Hata ukienda kwenye jamii, ukienda kama hivi, ukienda kwenye misomo za watu, kuna kuuza maji, kuna kuuza askirimu, kuna kuuza, yani vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya. Na mimi ninaamini biashara hizi ndogo ndogo zinalipa kuliko ile biashara zile kubwa zaidi. Mtaji ambao wangu mimi naweza kana mtaji wa milioni, milioni 2, lakini ukawa unalipa kuliko ule mtaji ambao mtu aliweza kuwa nazo. Mimi biashara yangu iko smart. Na kama utaniona mimi njiani au ukiniangalia, unaweza sema kama huyu mtu ambaye anafanya kazi kwenye ofisi kubwa, anafanya kazi benki, anafanya kazi wapi? Kwa sababu nimeikubali biashara yangu, nimeipenda biashara yangu, nimeienda biashara yangu, lakini naiheshimu biashara yangu. Ndio mpaka mimi leo nipo katika maeneo haya ya Manzese. Watu wote sasa hivi wanakuja hapa. Yaani ukisikia kuna tunataka singlet, tunataka vifaa vya watoto wadogo wadogo, lazima aje kujiuzia Bushiri. Ndio anakuja hapa na kununua katika maeneo haya.
Neno lako kwa vijana ni nini?
Neno langu kwa kuwasihi vijana, naomba wawajibike kwa kufanya kazi. Wakifanya kazi ndio hazina ya maendeleo katika nchi yetu, ni hazina ya maendeleo kwa familia yake, ni hazina ya maendeleo katika eneo ambalo yeye anaishi. Wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Kukata tamaa ni ujinga, kukata tamaa ni upotoshaji, kukata tamaa na kusema yake ni kifo. Kwa endelee kufanya kazi zozote ambazo za kihalali zinazoingiza pesa katika jamii. Wafike katika ofisi zao za serikali, wafike kwenye sehemu za elimu. Sasa hivi nashukuru Mungu, elimu ya biashara inapatikana kila maeneo. Kama mimi ni rahisi sana kusoma kila maeneo. Nimekuwa mwalimu, msomaji, napenda sana kusoma vitabu, kusoma hadithi, Kusoma kupitia magazeti, kusoma kupitia ma TV, lakini pia kuwapata watu ambao wanaweza kufundisha mambo ya elimu ya biashara. Mimi nikisema kuna sehemu ya elimu ya biashara, niitwe, nisiitwe, mimi kazi yangu mimi kwenda kuhakikisha napataje elimu ya biashara. Kwa hiyo usione mimi naendelea hapa. Mimi naendelea hapa kwa kuwa nimepata elimu ya kutosha. Hii mimi sifilisiki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kukosa kuuza. Mimi nakaa Mbopo, Mbezi huko. Nauli kutoka hapa kwenda kule, nauli peka shilingi 10,000. Yaani kwa muda naotoka mimi, nikitoka asubuhi, nikitoka hapa mimi natoka nafunga hapa saa 4. Mpaka nikifika nyumbani kwa unakuta 6,000 na asubuhi shilingi 4,000, jumla shilingi 10,000. Lakini namudu gharama za nauli, lakini namudu gharama za kuhakikisha watoto wangu wanaenda shule, namudu kuhakikisha mke wangu anakula, namudu gharama za mimi kuhakikisha watoto wanavaa, lakini namudu hata mimi mwenyewe nikiamua kuvaa navaa, lakini namudu kwenda sehemu yoyote ambayo nataka mimi kwenda kuenjoy. Mimi napenda kwenda Dodoma, kwenda Zanzibar, kwenda Arusha, kwenda kwenye mbuga za wanyama, lakini nakwenda kutokana na kipato changu kinaniruhusu mimi kwenda. Kwa hiyo niende kuwasihi vijana na wakina mama, wakina kaka wafanye kazi za kujiajiri wao wenyewe, wasiogope. Wakitaka elimu nyingine wafike hapa katika eneo letu, watapata elimu kidogo. Kwa nini tumeendelea na kwa nini tusonge mbele? Nataka nikuhakikishie ndani ya miaka miwili mitatu hautaona biashara kama hii. Naendelea kusonga mbele, kupanda juu, kuhakikisha na biashara yangu inakuwa.
Okay. Naomba umkumbushe kijana wajibu wa kijana wa kiume sasa hivi. Tunaona vijana wanakuwa wakiwa hawajui majukumu yao. Vijana wengine saizi hawataki kuoa, hawataki kufanya nini, anakuambia maisha magumu, anakuambia sina fedha, sina nini. Naomba umkumbushe kijana wajibu wa mwanaume ni nini?
Kwanza nataka niwaambie kama vijana, kuoa ni kula. Ukisikia kuoa manake ni kula.
Kula kivipi?
Huwezi kula manake, yani ukitaka kuoa kisha yule mwanamke unaenda kuoa, uwe na jukumu la kwanza kisha anaweza kumlisha. Haya mambo ya kuvaa, mambo mengine haya ni tanasari. Kwa hiyo ili aweze kula maana yake atakuwa afanye kazi. Na ili kufanya kazi sio kazi ama uajiriwe, kazi hizi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo naendelea kumkumbusha kijana, naendelea kumsisitiza kuna shughuli nyingi za kufanya. Hususani vijana wengi wanakimbia kwenye bodaboda. Tunaona kila kijana sasa hivi bodaboda, kila kijana bodaboda. Kweli hatukatai, lakini hata kuja kuangalia au bodaboda si ukiambiwa una akiba 2000 ana. Kwa hiyo wafanye kazi lakini wahakikishe na akiba wanaiweka katika maeneo yao. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza sana vijana, lakini pia naendelea kuambia waoe. Lakini bado hata kuoa tunaweza tukaoa lakini bado hatujapata elimu ya kuoa. Sasa hivi unakuta vijana wengi wanakimbilia kuoa, tunaenda kuoa lakini elimu ya kukaa na yule mwanamke, kukaa na mwanaume, sasa hivi hakuna. Na hakuna kwa sababu tumekosa ule utamaduni ambao wa kizamani ambao tulikuwa nao. Kama mimi hapa nilipotamani kuoa, sikukurupuka kuoa, nilianza kupewa somo, nikamwambia kwa nini unaoa, madhara ya kuoa, faida ya kuoa, jinsi ya kukaa na mwanamke. Sasa hivi wanawake wenyewe sasa hivi hata ule unyago sasa hivi hakuna. Sasa hivi kuna kicheni pate, kuna usiku wa nguo. Mwanamke apewe elimu ya kwenda kukaa na mwanaume wake. Huyu anayetoa elimu kashaachwa mara tatu, mara nne. Kwa hiyo unakuta nao ni sababu tosha elimu ndoa zetu hizi zinakuwa zinasigana sigana na zinakufa. Ndio maana kuna vijana wengi wanaogopa kuoa, lakini naendelea kuwasisitiza waoe. Mimi nimeoa mwaka 2004. Nimeoa bwana kijana mbichi. Hadi leo hii mke wangu ninaye na ninatamba naye. Na mimi bado naendelea na bado anaendelea kunitunza na mimi naendelea kujitunza. Niko vizuri kwa kazi yangu hizi hizi naendelea nazo.
Neno lako kwa wababa kuhusu kuzungumza na vijana wao kuwaandaa kuwa wababa bora na waume.
Neno la baba naendelea kuwasisitiza wazazi wetu. Wazazi wapate nafasi ya kukaa na familia yao. Wapate nafasi ya kula chakula cha pamoja na watoto wao na mke wao. Sasa hivi utamaduni wa kula chakula cha pamoja kile hakuna. Sasa hivi kila mtoto anakula chakula peke yake, anajipakulia na mali. Hapana, atenge ndani ya wiki mara moja au mara mbili, aweke sahani moja, au kumbuke kipindi cha zamani akae na watoto wake ale. Lakini pia apate nafasi ya kuzungumza na familia yake. Ikionekana kukaa nyumbani haiwezekani, atoe out. Mimi natoa familia yangu out. Namtoa out mama mtu, natoa out watoto wangu, naenda wanaenda kueleleza shida gani, naweza kukaa na mama watoto, kuna shida gani? Nataka nikuelekeze. Hawa kina mama unaweza kukaa nao, kalala nao, kacheka nao. Kama hujamtoa out akwambii jambo lolote linalomsibu. Lakini si kama utakuwa umetoka naye ukakaa naye tofauti na pale nyumbani, atakueleza kile kinachomsibu na mwisho wa siku maisha yatasonga mbele. Hata watoto hawa unaweza kukuta anapata manyanyaso, anapata shida, anaweza anasema na mama mtu, kila baba mama chakula anachelewa kupika nyumbani, unakuwa lakini hakwambii kama baba, lakini ukipata nafasi ukaeleza na ukampa uhuru, atakueleza kila kitu. Na wewe ukieleza mambo na mtoto, usipende kuleta ugomvi nyumbani, yapokee, yasikilize. Unaona, ukifika nyumbani ongea kwa utaratibu, uelimishe ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nasisitiza wazazi, kama na mimi kama mzazi napata nafasi ya kuzungumza na familia yangu, Na watu wangu na wao wakae. Watoto sasa hivi wanatakiwa wakae, wapate elimu ya nyumbani, wapate elimu ya kiserikali, wapate elimu ya shuleni, lakini pia wapate elimu ya jamii ambayo tuweze kuzindua katika maeneo yetu.
Asante sana.
Karibuni sana.